Anatibu hiyo 49 sijajua, kwa sababu mimi si bodaboda, na alinielekeza sehemu alipo make wa mshikaji, nikamwambia bado sijamjua, ila nikimjua nitakupeleka, ila hajanitajia ana ugonjwa gani au yuko vipi, ila alimuulizia.
Sawa, timu ya 4A9 tupo tunakusanya maoni kwa Watanzania tofauti tofauti. Je, kwa mpaka hivi sasa kwa umri wako jinsi ulivyo, ushawahi kuona kuna timu nyingine yoyote ya tofauti ambayo ishawahi kupita mtaani kukusanya maoni ya tofauti na hii ya T.R Msigwa?
Sijawahi kuona zaidi ya hii.
Sasa zaidi ya hii, je, una nini sasa cha kuzungumzia kwa utofauti huu ambao umeuona?
Utofauti mzuri, yaani kwa nyinyi kupita mtaani kwamba kumtangaza huyo mshikaji ni vizuri, kwa sababu watu wengine walikuwa wamjui, kwamba wengine sisi tunajua kwa kupitia kwenu nyinyi. Umeona bwana, hata yule mshikaji jana alivyoniuliza kwamba nilikuwa sielewi kama yuko wapi, kwa vile nyinyi mmeniambia Simba wawili si wapi. Hata kesho nikashukuru akiniuliza tena naweza nikampeleka.
Sawa, basi mi niseme shukrani sana kwa maoni yako, ushauri wako ambao umekwenda kuutoa.
Shukrani sana nawe pia.
Sawa. Bado tunaendelea kukusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania ambao wananchi wa kawaida ambao wanakwenda kutoa maoni yao tofauti tofauti juu ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa. Baada sasa ya kumaliza tafiti zake, sasa tunapita mtaani timu nzima ya 4A9 kukusanya maoni kwa Watanzania, na hapa pembeni yangu nipo na moja kati ya Mtanzania ambaye atakwenda kutoa maoni yake, ushauri wake juu ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa. Mama, habari yako?
Salama kabisa, habari ya kazi.
Za kazi salama. Ningependa kufahamu majina yako.
Naitwa Adija Saidi Mtambala,
Ni mkazi wa maeneo haya au ni mkazi wa wapi?
mkazi wa maeneo haya, mzaliwa wa Liami.
Sawa. Ungependa labda kufahamu mama, unaelewa nini kuhusiana na 4A9, dawa hii ambayo ipo chini ya T.R Msigwa?
Mimi ninavyofahamu, kwa sababu babangu alisumbuliwa kwa muda mwingi sana. Kuna kakangu anafanya kazi stifu na tulishindwa hospitali kubwa. Tulivyompeleka 49, tulivyopata dozi ya kwanza, dozi ya pili, hali ya baba ikaendelea kuwa vizuri na akawa yuko vizuri mpaka sasa. Kwa hiyo najua iko vizuri 49 kwangu mimi kwa uelewa wangu, lakini huwezi kusema 49 haiko vizuri kutokana na wewe mwenyewe ugonjwa wako, unaweza ukaenda ukapata hiyo tiba na hujaimaliza ile tiba, unataka tena kupata tiba nyingine. Hiyo nayo itakuwa ina changamoto. Hata dozi za hospitalini unatakiwa umalize dozi ndio uende ukajicheki tena afya yako nyingine. Kabla hujamaliza dozi inakuwa ngumu kupona hata malaria.
Sawa, nini kikubwa sasa unamshauri T.R Msigwa kutokana na hali ambayo iliyotokea kwa mzazi wako na akaenda kupata unafuu kutokana na tatizo ambalo lilimkuta?
Mimi kwa kushauri tu kidogo, labda mtutushie bei, kwa sababu sasa hivi tuko hali ya chini sana, bei nazo ziko juu, ndio maana sisi pia tumeshindwa kuendelea nazo hizo dawa. Lakini iko vizuri na bado tunaipenda.
Timu ya 4A9 tunapita sasa mtaani kukusanya maoni tofauti tofauti ya wananchi, kujua wananchi wanasemaje au wanamshauri nini T.R Msigwa. Timu hii ya 4A9 inapita. Je, kuna timu nyingine yoyote ambayo ulishawahi kuona ikipita labda ikikusanya maoni kuhusiana na dawa ambazo wao wanazifanya tofauti na